Ndugu zangu wanahabari, na waasa tena kama very senior journalist, unapokwenda kwenye press, unapojipanga na swali, jitahidini sana na kitu kinaitwa research, utafiti. Mwanahabari mzuri ni yule anayesoma kabla ya kuja na kitu chake kichwani. Mkiona watu wamefanikiwa katika taaluma hii, wamefanya utafiti, mnakuja na data. Unaponiambia kwanza, swali la kwanza kwamba wamesema nilipe ndani ya siku 30, unasoma ile Sheikh, unakuja kusoma kwamba imeandikwa hivi, hukumu yako unatakiwa ulipe siku 30, sio unatoa kwenye kichwa chako. Hiyo umesema wewe. Hakuna mahali barua ile ya rufaa ya mwenyekiti wa kamati ya maadili au ya hukumu ya kwanza iliyosema chochote. Imetaja ilipe faini milioni 20. Haikuandika specific siku za kulipa. Ili adhabu ile ikamilike, manake lazima ulipe katika kipindi cha miaka 2. Ndio ilivyosema. Sasa wewe sijui umepata wapi? Sijui hilo swali umelipata wapi? Au unasomea? Ungenisomea ingenisaidia, ili labda mimi ndo sijui. Hebu nisomee hiyo barua iliyosema kwamba ilipe ndani ya siku 30. Nakupa nafasi. Sheikh Msabah. Una? Sasa ndio hii shtaka. Kwa hiyo sikukosoi, lakini ni vizuri mkafanya utafiti. Hakuna mahali ilipoandikwa hivyo.
TV3, TV3, Game on.